In Kenya, art is more than just a decoration. It's a language. It tells stories, expresses identity, and ina reflect culture yetu as Kenyans. It's almost impossible to walk through Nairobi without kupatana na some form of artistic expression. Art imeingia mpaka kwa different industries. Riders wanna create a culture of their own, wanna invest in custom paint jobs, graphics, lighting, and modifications that reflect their personalities and communities. Today we are going behind the scenes of this growing culture. Nitakuwa na some of the founding members, pioneers, and leaders wenye wameshape Nairobi custom motorcycle movement.
Kwa majina naitwa Gaddafi, chairman wa mapikipiki hizi za maboi. Tunajitanga Bike Cultures.
Bana, na nafurahia bana, tuko na SOPHY hapa hivi, amekaa kutucheki ujue hali yetu venye iko.
Kuna Denzel Obaro, mimi ndo founder wa Nduthi Culture Senkelized. Nduthi zinasukwa kama matatu. Pia sisi tunatumia do. Hii ni mbaya yetu ya East inaitwa Donk. Na venye imesukwa. Hii nduthi imekula karibu zaidi ya 60K ama 70 unaiona hivyo.
Hii sana inabebanga tu wasupa sana sana wa East.
Invest on yourself. Una pimp bike na 50,000, lakini hapo kwa helmet ndio inafika unasema eh.
So hii alichorea love story yangu kidogo na akaichanganya changanya. So okay, for example ukija kuangalia hapa, unaona nikipatana na huo mdemu. So unaona hapa ndio huyo mdenge mimi, then amemproposia, mambo imekuwa mingi.
Asante sana SOPHY.
Sawa.
Hivyo tu umetokea, umetusupport na mimi nashukuru.
Lazima.